Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medekzedek.
Kwenye Khaled Khaled album kuna single inaitwa Pop Smoke ambayo DJ Khaled alimshirikisha Drake, na hii ilikuwa ni kazi ya pili kutoka kama lead single album ukiachana ile ya Greek ambazo zote kwa pamoja zilitoka mwezi Julai mwaka jana. Sasa wimbo wa Pop Smoke DJ Khaled featuring Drake umeweza kufikisha streams milioni 400 on Spotify na inakuwa ni kazi ya 27 kwa Drake kuwa na streams kubwa kama hizi ikiwemo One Dance, Hotline Bling, God's Plan na zingine.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Season ya mwisho ya kipindi cha wanafamilia kina Kim Kardashian Keeping Up with Kardashian inaendelea, na moja ya sehemu ambayo wengi tulikuwa tujui ni baada ya Kim Kardashian mwenyewe kufunguka kuwa ni mwaka sasa alikuwa akisomea sheria na kwa bahati mbaya mwezi uliopita alifeli mitihani, hivyo kushindwa kupata leseni ya kuwa mwanasheria nchini humo. Hakuweza kuweka wazi kama ameweza kurudia mitihani ama la, lakini Kim Kardashian anasema kuwa tumia wiki 6 straight, masaa 10 hadi 12 kwa siku kujisomea, lakini cha kushangaza akafeli kwenye mitihani hiyo. Hiki ni kitu ambacho kilimfanya atake kukata tamaa.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Siku ya kesho Mei 28 ndo siku ambayo album ya kwanza marehemu DMX itatoka ikiwa tayari ameshaiaga dunia, yani posthumous album, na tayari kazi ya kwanza toka kwenye album hii imeweza kutoka, inaitwa Hood Bros. Na ukumbuke kwenye album hii iliyopewa jina la Exodus na collab na wasanii wakubwa kama Swizz Beatz, Alicia Keys, Uncle Snoopy, Lil Wayne, Jay-Z, Nas na wengine.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Recording Academy ambao ni waandaaji wa tuzo za Grammy wameendelea kuwatambua washiriki mbalimbali waliochangia ushindi wa tuzo za 62 zilizofanyika mwaka huu. Wameendelea kuwatambua madirectors, waandishi wa nyimbo na hata watayarishaji wa muziki. Na sasa mtayarishaji wa muziki kutokea nchini Nigeria Chopstix amekuwa recognized na Grammy kama sehemu ya watayarishaji wa muziki kupitia album ya African Giant ya Burna Boy ambayo kwenye tuzo hizo ilishinda kwenye kipengele cha Best World Music Album. Chopstix kwa sasa ndiye ambaye amehusu kuitayarisha pia single ya Kilometa ya Burna Boy.
Zig, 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 oh my Yahweh.
Juni 25 mwaka huu ndio tarehe ambayo Fast and Furious 9 itatoka, na hii ni moja ya movie ambayo inasubiriwa kwa hamu sana. Sasa tunafahamu rappers wawili Pop Smoke na King Von hawa waliuawa mwaka jana kwenye matukio tofauti kwa kushambuliwa kwa risasi. King Von akiuawa Novemba 6 mwaka jana na Pop Smoke akiuawa Februari 9 mwaka huo huo. Sasa kwenye soundtrack album ya Fast and Furious 9 pia Pop Smoke na King Von watasikika. Pop Smoke atasikika kwenye single Torrent Switch ambayo atakuwa pamoja na Skepta, A$AP Rocky na Juice WRLD, huku King Von atasikika kwenye single To Hit Them Hard ambayo pia atakuwemo Lil Durk, Offset na Triple Ed. Album hii itatoka Juni 17 na ina jumla tracks 14 pekee ikiwajumuisha mastaa wengine kama Sean Paul, Konshens, 24 Golden na wengine. Ndio story ambayo ameweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jen Man, Jacob Medekzedek.